Nasikia Bwana akisema, nimeshuka mwenyewe na roho ya ukombozi, nimeteremka na roho ya kukomboa, nimeshuka na roho ya kukomboa, nimekuja na ile damu, nimeshuka na ukombozi, nimeshuka na ukombozi. Hey, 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 hey. Ananiambia nimeteremka na ukombozi. Baba unatisha, Baba unatisha, Baba unatisha. Kuna mtu hapa, kuna mtu hapa, kuna mtu hapa. Nimeshuka na ukombozi kwa ajili yako, nimeteremka na ukombozi. Ni nani anakombolewa? Bwana unaonyesha hapo. Nani anakombolewa na hiyo damu? Na hiyo damu, na hiyo damu, na hiyo damu, hiyo damu inamfungua nani Bwana? Hiyo damu, hiyo damu. Ananiambia nimekuja kuleta utajiri. Ninafuta roho zinazozuia utajiri, ninafuta roho zinazozuia utajiri. Anaondoa mipaka, anaondoa mipaka. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu kwa uwezekano, asante Yesu, hiyo mipaka inaondolewa. Anaondoa, anaondoa. Funika macho usiangalie, funika macho ndani pia, funika macho nje na ndani, funika macho nje na ndani. Uone damu, ananiambia kuna mtu anaiona, kuna mtu anaiona hiyo damu, kuna mtu anaiona hiyo damu, kuna mtu anaiona hiyo damu. Yes, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Tia, tia damu, tia damu ya Yesu, tuko tayari. Mungu hudumia wewe, Mungu pakata wewe, Mungu penya wewe, Mungu fungua wewe, Mungu tenda utakavyo. Kuna sauti nasema kambebe yule pale, kambebe yule pale. Sasa funika macho, sio lazima uone nani anabebwa. Bwana anasema mbebe yule pale, mbebe yule pale, mbebe yule pale. Sasa sijui anahitaji gani, sijui. Lakini ananiambia mbebe yule pale, mbebe yule pale, mbebe yule pale. Sasa sijui anabebwa nini, sijui anabebwa nini. Ananiambia yule pale, mbebe yule pale. Asante Yesu, asante Yesu. Kweli kuna mtu ameingia. Kuna mtu ameingia kikweli kweli. Kuna mtu ameingia kikweli kweli, anahudumiwa hata Bwana anatokea huko juu. Anasema kamhudumie yule pale, kamhudumie yule pale. Nataka nikwambie mwenye imani, imani yako imeenda kushusha mbingu, imeenda kuteremsha Bwana alipo. Ananiagiza nikuhudumie, ananiagiza nikuhudumie, ananiagiza nikuhudumie, ananiagiza nikuhudumie, ananiagiza nikuhudumie, ananiagiza nikuhudumie. Ah, Bwana Yesu, ninaomba hudumie, ninaomba hudumie. Kupita ili aweze kuvuka Bwana. Hakuna mlango wa kupita ili aweze kuinuliwa Bwana. Hakuna mlango wa kupita ili aweze kustawi Bwana. Hakuna mlango wa kupita. Bwana ananiambia kabisa, ni watu walioinuliwa, ni watu waliotangaziwa utajiri, ni watu waliowekwa juu. Kaka zake ni matajiri wakubwa, kaka zake wameinuliwa, kaka zake wako juu, lakini hakuna anayeweza kumpa mlango, hakuna anayeweza kufungua mlango Bwana, hakuna anayeweza kusaidia. Moyo wake ukapenya kama kakake, moyo wake ukapenya kama kakake, moyo wake ukapenya kama kakake, moyo wake ukapenya kama kakake. Ah, kuna kakake ameonekana, kuna kakake ameonekana, kuna kakake ameonekana, kuna kakake ameonekana ni tajiri, lakini una mlango wa kupenya wewe, una mlango wa kupita. Nimeitwa na Bwana, nije niondoe hilo jiwe, nije niondoe hilo jiwe, nije niondoe hilo jiwe, nije niondoe hilo jiwe. Naliondoa kikwelikweli, naliondoa kikwelikweli, naliondoa, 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 naliondoa asubuhi ya leo, naliondoa majira ya leo, naliondoa katika jina la Yesu, naliondoa sasa hivi, naliondoa dakika hii, naliondoa katika jina la Yesu. Hilo jiwe, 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 hilo jiwe walilokuwekea, hilo jiwe walilokingia watoto wako, wasije wakatoka kwa ufahamu, wasije wakatoka kwa malengo, wasije wakatoka kwa biashara, wasije wakatoka kwa maisha, wasije ndio, hilo jiwe ndio linakupiga, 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 linakupiga hilo jiwe. Bwana ananiambia kitu hapa, kuna mtu maarufu yuko kwenu, lazima hilo jiwe liondolewe kwa jina la Yesu. Atoke, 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 atoke. Kuna mtu anatolewa Bwana. Bwana ameniambia kaka yake ni tajiri, kaka yake ameinuliwa, kaka yake amejenga kila mahali, kaka yake ana magari na ananunua, kaka yake ana vitu.
Jesus, Jesus. Roho yangu na ikuimbie Bwana, roho yangu na ikutukuze Bwana. Wakati Mungu anaongea kitu kama hicho, huwaga nikianza kuangalia, naanza kuwaza, hivi akili yangu inaongeaga na nani? Hivi mawazo yangu inachangia na nani? Hivi anayenipa uwezo wa kusimama ni mtu wa namna gani? Hivi anayesababisha niite mbarikiwa ni mtu wa namna gani? Kwa sababu nikikaa mbele za Bwana ninaona mimi ni mimi, lakini akili yangu ina connect na nani? Jiulize, jiangalie, jiangalie hapo ulipo, jiangalie, jiangalie, usinikasirike mimi, jiangalie ili utoke mahali, utoke mahali kwenda mahali. Hivi mawazo unayokutana nao, unakutana na watu wa juu au unakutana na watu wa chini? Unakutana na watu gani? Unakutana na watu gani? Tuliza tukanana kidogo. Unakutana na watu gani? Mchungaji, nataka kutoka, sawa. Akili yako ina share na nani? Nataka nipige hatua, sawa. Wewe na unaokaa nao, nani aliye juu? Wewe na unaoshauriana nao, ni nani atakayemwongezea mwenzake? Maanake aliye juu anatakiwa atafuta aliye juu zaidi. Maanake kama ulivyo na akili yako na uwezo wako, angalia unakutana na watu gani. Jesus. Nimekwambia nenda kijijini kwa kuone, nenda uone. Na ndio maana Musa anasema utabarikiwa mjini, mjini kukishindikana, nenda na kijijini pia kuna baraka zake. Na mimi nimekuhamisha hapa, nenda kijijini uone. Nenda uone kama kijijini kwako ni nani anayetrend hapo kijijini, na kama ana trend ana nini? Ngoja nani nasikia kitu naongea. Kila mtu mmoja nasikia kitu nasema. Kila mtu mmoja nasikia jambo. Kila mtu nasikia kitu nanunguza hapa. Kila mtu akae, kaa kwenye hapo chini, kaa hapo chini, kaa hapo chini kabisa. Hata kuchafua chini kabisa, kaa hapo chini kabisa. Alafu unapokaa chini, hamisha kila kwenda kijijini. Ndivyo tunavyokaa. Tunakaa hivyo. Hamna kitu, hakuna kitu. Hamna kitu chochote. Kuna kitu chochote. Na ukiwa umekaa hapo chini, funika macho yako. Unafikiri kwamba mazingira kama hautaagizwa uyafanye, utatokaje? Na Mungu anakaa kwenye maagizo. Ndio maana kwenye Kumbukumbu 28 ule mstari wa kwanza anasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo unayopewa. Maana kwenye roho ya maagizo ndiko kanisa lilikotokea, kwenye roho ya maagizo ndiko huduma zilikotokea, kwenye roho za maagizo ndiko watu wenye kustawi walikoanza kutokea. Walianzaje? Walikaaje? Maana yake agizo, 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 agizo. Kuna watu walishauriwa na wakatoka. Kuna watu walipewa